Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao imeteremshwa kwetu sisi Qur'ani. Tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ijue Dini Yako. Leo nina mgeni ndugu yangu Shekhe, kwa jina atajitambulisha mwenyewe, lakini ni mwanafunzi wa shekhe wa mashekhe wengi hapa Tanzania, Sheikh Abdallah bin Sheikh Yusuf bin Ali Mnyasi, na pengine pengine alipotabaruku kutafuta elimu yake. Amekuja kuizungumza Ramadhan. Ma huwa Ramadhan? Nini hii Ramadhan? Yeye hana mengi ya kutuambia. Kwa hiyo tunawakaribisha tena kwa mara nyingine tena watazamaji wetu wa ASG TV Media katika kipindi cha Ijue Dini Yako. Karibu sana Sheikh wangu, jitambulishe, alafu zungumza na Waislamu, wape Waislamu kile ambacho ulichobarikiwa kuwaletea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji, wasikilizaji ambao mmenizunguka hivi sasa na wale ambao wanaofuatilia TV hii, kwa majina kwa haraka haraka naitwa Bakari Mahegi Mumboka, ni shekhe wa kata ya Kiburugwa, lakini maarufu kadhi ya vijana Tanzania. Wapenzi watazamaji, mtangazaji wangu ndugu yangu Sheikh Said wa Kirobo amependa kwamba tuzungumzie Ramadhani na hatuna ujanja wa hilo. Mabwana wanasema lisanu la hali afsahu min lisani maqali, kwamba hali tupo ndani ya mwezi pili leo, au watu wa Dar es Salaam wanasema chungu pili. Siku hii au masiku haya machache ambayo yamesemwa ndani ya Qur'ani, ayyama ma'dudat, masiku machache, huna ujanja. Sasa hivi lazima uzungumzie yale mambo ambayo yanayohusu Ramadhani. Watukufu wa Islam, dakika chache hizi na wasiokuwa Waislamu tukumbushane yale machache ambayo yapo ndani ya kitabu chetu kitukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu ametuelekeza na kutuzindua kwamba watu waliopita kabla yenu walifunga, na nyinyi watu wa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi pia mmelazimishwa kufunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia Mungu baada ya kutulazimisha kufunga huku kuna lengo mbele yake, akasema la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Ukirudi katika vitabu vya funga unasikia as-saumu, babu saumi, unaweza kukuta hivyo mlango wa funga. Lakini kwenye Qur'ani Mungu akasema as-siyamu. Kwa nini ikawa as-siyamu na kule sehemu nyingine ikawa saumu? Kuna utofauti. As-siyam ukienda katika definition yake kule haraka haraka kwamba funga ni kujizuia na kila kitu ambacho chenye kufuturisha. Al-imsaku anil mufattirati ni kujizuia na vile vyote vyenye kufunguza. Kwa hiyo ndio maana ikatumika hapa neno asiyam. Lakini ukisema saum bi maana kuna baadhi tu ya vitu vichache. Lakini tukisema neno asiyamu maana yake kwamba sio kitu kimoja, ni vitu vingi. Na hata definition ukirudi katika vitabu vya fiqh wanasema al-imsaku anil mufattirati ni kujizuia na vile vyote vyenye kufunguza, bi maana chakula, maneno machafu machafu, vitu vibaya vibaya vingi. Kuna njia nyingi ambazo vinabatilisha funga. Kuna vingine vinabatilisha thawabu, bimaana unaweza kufunga kutwa mzima lakini ukakosa thawabu. Na kuna vingine ambavyo vinabatilisha ile funga yenyewe kabisa, funga imebatilika. Lakini kuna vingine za kufunga ukaona kwamba umefunga, lakini kumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna ulichokipata. Hapa wapenzi watazamaji, turudi kwenye Mungu aliposema la'allakum tattaqun. Ushahidi ndio huu. Kwa nini tumeambiwa Mwenyezi Mungu kwamba ametuambia, ametulazimisha kufunga lengo tupate kuwa wacha Mungu? Kwa nini miezi ya Ramadhani inakuja mingi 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 inapita, mbona hatufikii katika ile daraja ya ucha Mungu? Mfano, ikiwa mtu alikuwa tapeli katika miezi ya kawaida, lakini utapeli wake ikifika Ramadhani anaacha. MZINIFU katika miezi ya kawaida, lakini akifika Ramadhani anaacha. Imefikia sehemu hata wale ndugu zetu nakwambia, anamwambia kimada wake kwamba sasa hivi Ramadhani imeingia, hivyo nenda nyumbani kwenu, ikiisha Ramadhani utarudi nyumbani. Bimaana huyu mtu ameiheshimu Ramadhani kuona kwamba ni mwezi mtukufu, anaacha yale maovu. Na Mungu amesema kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Lakini mtu huyu anafunga, ikisha kuisha Ramadhani mwezi mosi tu anaanza kumtafuta kimada wake na kumrudisha tena pale pale. Yule mwizi hivyo hivyo ameacha kuiba Ramadhani, lakini ikisha Ramadhani anarudi pale pale. Kwa hiyo kumbe sisi tunafunga, lakini natukuta tunafunga miaka mingi, lakini hatujafikia lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amelikusudia, la'allakum tattaqun. Na kwa nini hatufikii lengo hili? Hapo ndipo pa kujiuliza, mimi na wewe mtazamaji, tujiulize kwa nini tunafunga alafu hatufikii. Tunaacha mambo mengi mabaya ambayo yanafanywa nje ya Ramadhani, lakini tukiingia ndani ya Ramadhani yanaachwa mambo mengi mabaya machafu machafu na nini. Unakuta mtu ana huruma, anamhurumia mwenzie, anatoa sadaka kwa wingi, tunafanya mambo mengi mengi mengi, tunasoma Qur'ani kwa wingi, lakini baada ya Ramadhani vile vitu vyote tunaviacha. Kwa sura hii, mpenzi mtazamaji, hatutoweza kufikia katika lile lengo la'allakum tattaqun. Hatuwezi kufikia. Ili tufikie, lazima tuziangalie nafsi zetu. Taarifi nafsa fa inna nafsa la amaratun bisui, nafsi zetu ndizo zinazotuharibia, tunakosa kufikia katika daraja ile ya ucha Mungu. Watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeitwa ni mwezi mtukufu, lakini mwezi huu umeitwa mtukufu wa Ramadhani. Ukirudi katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba mwaka nimeuunda katika miezi 12. Miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Ukiingia katika utaratibu wake wa Qur'ani huwezi kukuta mwezi wa Ramadhani upo katika daraja hiyo. Lakini mimi mzungumzaji na wewe mtazamaji, nikikuuliza mwezi huu ni mwezi gani, utasema ni mwezi mtukufu. Kwenye Qur'an tumeupata wapi kwamba labda umewekwa kule katika daraja la miezi minne? Haupo, lakini umekuwa ni mwezi mtukufu. Nitakujulisha leo mpenzi mtazamaji, ujue kwamba kwa nini mwezi huu umeitwa mwezi mtukufu. Mabwana anasema sharaful makani bil makini, utukufu wa sehemu unapatikana kwa sababu ya kile ambacho kinachopatikana. Unaweza kuwakuta watu hapo sehemu dhalili, lakini kwa yale ambayo wanayafanya mazuri na makubwa, basi ile sehemu inakuwa ni tukufu, na wale wanaofanya yale mambo wanakuwa watukufu kwa sababu ile jambo ni tukufu. Sharaful makani bil makini. Kwa sura hii tuondokeni pamoja, tusafiri kiakili, turudi kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuchunga muda tuangalie aya hii haraka haraka kwamba kumbe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna siku inapatikana, na siku hiyo ni usiku wa mwezi wa Ramadhani, na usiku huo unaitwa ni usiku wa cheo. Sisi tunapenda kuita usiku wa cheo. Usiku huu wa cheo una mambo mengi sana Lakini pia kabla hatujaingia kwenye huu usiku wa cheo, ukirudi ndani ya Qur'ani tunaambiwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran.
Unzila fihi al-Qur'an.
Pigia mstari. Sehemu ya kwanza ilipopatikana, kuna bwana mmoja mkubwa kwenye kitabu kimoja kinaitwa Faidhul Ilahi Malik, katika moja ya kuichambua Ramadhani definition yake akasema mwezi mtukufu wa Ramadhani afdalu shuhuri, ndiyo mwezi mtukufu katika miezi mitukufu iliyopita. Kwa hiyo kuna miezi mitukufu minne imetajwa kwenye Qur'ani, lakini Ramadhani ni mwezi mtukufu zaidi. Kwa nini umepata utukufu zaidi na wakati haukutajwa kwenye Qur'ani? Umepatikana utukufu zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa sababu ya yale ambayo yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwayo nitataja mambo mawili. La kwanza ni kuteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima Qur'ani ni tukufu, kwa hiyo haiwezi ikasushwa katika siku ile afu ile siku ikaonekana kwamba sio tukufu, sio jambo la kweli. Lakini haiwezi ikashushwa ndani ya wiki ile iliyoteremka Qur'ani ikawa ile wiki sio tukufu, hilo haliwezekani. Lakini haiwezi ikashushwa Qur'ani ndani ya mwezi ule alafu ukaonekana kwamba mwezi ule sio mwezi mtukufu, jambo ambalo linakuwa ni gumu. Hata moja, utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa mtukufu sana ni kwa sababu yeye ameteremshiwa Qur'ani, na yeye ndiyo akaonekana ni bora ya mitume yote kwa sababu ya mambo mengi, lakini miongoni mwayo ni Qur'ani ndiyo ambayo mtume imemtukuza kuliko hao mitume ambayo iliyopita huko nyuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mtukufu na hiyo inakuwa ni mtukufu, na kuna mambo mengi mimi nimetaja tu Qur'ani katika sehemu ambayo imemtukuza mtume ni Qur'ani. Kwa sura hii basi tuna haki ya sisi, mimi na wewe mtazamaji, tuna haki ya kusema kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu. Tuna haki hiyo, afdalu shuhuri, tuna haki ya kusema hivyo. Lakini pia nimalizie nukta yangu, Mwenyezi Mungu pia akasema ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna kitu usiku wa cheo. Huu usiku wa cheo tunaambiwa yoyote ambaye atakayesoma Qur'ani, atakayeswali, atakayetoa sadaka, yoyote atakayefanya jambo lolote la kheri ndani ya usiku ule wa cheo, mtu huyu anahesabika amefanya ndani ya miezi 1000. Miezi 1000, mpenzi mtazamaji, ni sawasawa na miaka 83 na pointi zake. Miaka 83. Mimi na wewe ambaye ninazungumza hivi sasa na unanisikiliza, sidhani kama tunatarajia mimi na wewe tutafika miaka 83. Sidhani kama tutafika hivyo kwa mazingira tuliyokuwa nayo na maisha ya kisasa ambayo tunayo. Miaka 83 ni miaka mingi sana. Kwa sasa hivi zama tulizokuwa nazo, ukiambiwa mzee huyu ni mkubwa, ana miaka mingapi? Ana miaka 80 huyo. Bi maana anaonekana ni bonge la mzee kwa zama tulizokuwa nazo. Kwa sura hiyo basi kuna kitu hiki Lailatul Qadri, ukifanya ibada yoyote ile, iwe ya kutoa sadaka, iwe ya kufunga, iwe ya kuswali, iwe ya kufanya chochote vile, kusoma Qur'ani, utahesabika kwamba wewe umefanya ibada ndani ya miaka 83. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Khairun. Naam.
Naam.
Kuna mtazamaji ameniuliza swali, ameniambia kwa nini mashehe wengi na watu wengi wamekariri hivi kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga sana toba, lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika wanakuwa vile vitendo vyao walivyovifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vinakuwa vimebatulika na wanaendelea na mambo yao maovu waliokuwa nayo. Nini cha kuwasaidia watu hawa?
Naam. Hili moja kwa moja, kama unakumbuka, kuna nukta niligusa nyuma pale kusema kwamba Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa cha Mungu. Ndio swali lenyewe linakuja sehemu hiyo. Sasa kwa nini tunakosa kufikia daraja ya ucha Mungu?
Ucha Mungu.
Nikagusa baadhi ya majambo maasi yale tunayafanya, lakini pia maasi yayo baadaye tunayarudia katika baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Hapa nilisema definition ya Ramadhani, al-imsaku anil mufattirati, ni kujizuia na vile ambavyo vyenye kufunguza funga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivifanya sheria moja kwa moja na kuona kwamba funga hii imebatilika, lakini kuna vitu vingine ambavyo sisi wanadamu tunavifanya, ile funga yetu hapa kisheria inakuwa imeswihi, lakini Mungu anakuwa hajaipokea.
Naam.
Baada ya kuwa Mungu hajaipokea ile funga, ndio maana unakuta kwamba tunakosa kufika ile daraja la'allakum tattaqun, kwa sababu tunaomba sana Mungu, tuna maneno yale ya kumwomba Mungu kuepushwa na moto, kuepusha na nyiradi zile mbalimbali ambazo tunazo, lakini zote tunazifanya. Kwa nini Mungu asipokelee? Na wakati Mungu atuambia uduuni astajibu lakum, na sisi tunamlilia katika Ramadhani. Kwa nini tunakuwa hatupokelewi? Kwa sababu inaonekana yale mambo yetu tunafunga saumu, lakini funga yetu Allah subhanahu inakuwa haikubali. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anahimiza mwisho wa ibada zetu kuomba Allahumma taqabbal siyamana wa salatana, sijui nini, vitu vingi vile, kwamba Mwenyezi Mungu tupokelee funga yetu, swala yetu, sijui sadaka zetu na nini, tupokelee hizi baada ya kuwa sisi tushaomba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hili ndio sababu kubwa inaonekana kwamba tunafunga, lakini sehemu kubwa ya watu unakuta wanashinda na njaa, tunakosa yale makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Swali moja la mtangazaji mmoja limewapa faida watu wengi waliopo nyuma yake. Kwa hiyo basi leo tumetembea na mgeni wetu SHEIKH Bakari Mahege almaarufu Kadhi wa Vijana Tanzania, lakini ni shekhe wa kata ya Kiburugwa, ni mwanafunzi wa Sheikh Abdallah ibn Sheikh Yusuf bin Ali Mnyasi, kadhi mkuu wa Tanzania. Allah ambariki kwa yale ambayo aliyotuletea leo na aliyotunufaisha nayo.
Amin. Amin.
Allah akinufaisha kipindi hiki cha ASG TV Media kifike pale ambapo tunapokusudia, na tunawaomba sana zaidi ya sana zaidi ya sana, bila sapoti yenu watazamaji wetu wa ASG TV Media, bila kusubscribe na kukitazama mara kwa mara kipindi chetu, hatutofikia yale malengo ambayo sisi tunakusudia.
Amin.
Lengo ni kuwafikishia dini ya Mtume, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa leo ilipotufikia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwanzo wa kipindi hiki na mwisho wa kipindi hiki ndio mwendelezo wa vipindi vijavyo vitakavyokuja insha Allah. Wiki hii siku ya Jumatano nitakuja naye tena shekhe aje kutupa fadhila ya mafungu 6 ya mwezi mtukufu ya Ramadhani, nini uyaendee na nini uyafanye, na ili uyafanye hayo wapi utafikia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.